Hujambo mtazamaji wa J&R Mtita TV, ni asubuhi maadhimu kabisa kwa ajili ya magazeti. Tunaongea na wadau wa mbalimbali wa soka, wanaongelea nini kuhusu kinachojiri labda kwa sasa hivi. Tunazungumzia mchezo wa Yanga dhidi ya Namungo, pia tutazungumzia mchezo wa Simba dhidi ya Orlando. Kwanza ni magazeti, kwa hiyo nitaongea na wadau mbalimbali wanajisikiaje kuhusu michezo hii migumu wanaoenda kutana nayo. Mambo vipi?
Mambo safi.
Poa, unaitwa nani?
Naitwa Sharafi.
Sharafi. Naona unaangalia magazeti.
Naangalia magazeti ya
Taarifa gani imekuvutia kwanza?
taarifa ya Simbazi.
Hapa.
Taarifa ambayo imenivutia moja hapa ikiwa ni gazeti la Jangwani hili hapa. Nimeangalia hapa mwenyekiti anakataa, anamkataa refa wa kesho kutwa. Sasa sijajua mazingira yakoje kwa sababu inawezekana kwamba hawajiamini na kitu ambacho kinakuja, wanakuja kubadilisha Namungo. Yaani kwa kitu cha kwanza Namungo anakuja kumpiga Yanga uwanja wa Mkapa tena kwao nyumbani. Bila pingamizi lolote, yani Yanga anakufa Jumamosi.
Ngoja kwanza, ngoja, msogea hivi. Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Simba.
La Yanga labda wana mashaka na refa huyu wa leo.
Yanga wana mashaka na refari kwa sababu sijajua mazingira yakoje kwa upande wao, kwa sababu wamesema hapa, wanasema Yanga wanamkataa refari, wanaona kama alipiga mashabiki. Sijajua alipiga mashabiki katika sehemu gani, lakini mimi nawaombea kila la heri Namungo katika mechi yao ya Jumamosi.
Labda wanaogopa, labda hawafanyii fair, huwezi kujua.
Inawezekana, yote inawezekana, lakini kwa sababu wameona kama Namungo ndo amekuja atakuja kubadilisha wao mzunguko wao kuto kufungwa raundi, labda Namungo atakuwa wa kwanza wao kufanya maamuzi juu yao.
Kwa hiyo unasema kwamba Yanga na Namungo, Yanga anaweza asitoke.
Yanga atoki bwana, chomoi Yanga.
Bwana.
Amin dadangu, Yanga chomoi.
Sawa, kwa upande wako na wewe una mechi Jumapili Soweto kule.
Ni kweli tuna mechi Jumapili Soweto, alafu ni mechi ngumu sana dadangu, tena sio ya kuizungumzia sana kwa sababu ni mechi ngumu ukizingatia tumewafunga goli moja, goli moja kikweli. Mtoto mmoja sio mtoto. Akifa huyo huyo basi na kwa matatizo, kwa sababu kule Soweto, kwa sababu tushaangalia hapa figisu za Simba Soweto, wana maana washanzi wa figisu. Katika yaani kabla ya mechi washanzi wa figisu, lakini tuwaombe kila la heri wale ndo wakilishi wetu wa Tanzania, ndo tuombe kila heri waweze kufanikiwa waende katika hatua nyingine ambayo inafuata. Tuombe kila la heri.
Kwani mtu akifanya figisu na yeye anafanyiwa figisu?
Akifanya figisu na anafanyia figisu. Sasa je, hauwezi ukajua wewe umejiandaa na vipi, kwa sababu yule ni mwenyeji na amejiandaa kila hali na mali. Wewe ni mgeni na ana kila namna kukukamata.
Sawa, tunaendelea na meza ya magazeti. Mzee, shikamoo.
Baba hujambo?
Jambo.
Unasema
Karibu, sogea kwenye magazeti. Niambie taarifa gani umeipenda kwanza?
taarifa ya mimi kuipenda hapa, nimeipenda hiyo ya Simba Sports
Mnyama.
mnyama
Au sio? Mnaenda kukicheza na nani ya Orlando?
na Orlando.
Haiwatii hofu kwa sababu wameambiwa wanawasubiri kwa hamu.
Sisi hatuwezi kupata hofu kwa Orlando kwa sababu Simba ni timu kubwa kama Orlando na tuna uwezo wa kuwafunga hao bao tatu kama wanavyosema kwamba sisi hatuna uwezo wa kuwafunga, sisi tunawafunga hao tatu kwao.
Mnaenda kwao.
Hatuna wasiwasi sisi nao kwa sababu Simba sio tumeshawahi kufungwa hapa na Mufulira Wanderers. Tulifungwa bao 4 hapa, tukaenda tukawapiga 5 kwao Zambia. Itakuwaje hao tu hapa tumewafunga alafu tuwaogope? Kwani tuwaogope?
Lakini wao wanalalamika figisu zilikuwa nyingi.
Hayo mtu yoyote anayefungwa lazima atanani, ni sawa na kama mtu amefiwa na mwanawe au amefiwa na mjomba wake, lazima atatoa visingizio, mwanangu malaria ile kalogwa na fulani na wao ndio hivyo hivyo. Umeelewa? Kwa hiyo hao hawawezi kusema kwamba sisi tumewafunga kwa figisu.
Kwa hiyo maneno ya mkosaji.
Sisi tumewafunga kwa mpira. Hayo ni maneno ya mkosaji, tumewafunga kwa mpira.
Na mna uhakika kweli mtatoboa?
Tuna uhakika hao 100 100 tunawafunga bao 3.
Nembo ya mpira wa Tanzania sasa hivi ni Simba.
Kwa sababu mnacheza kimataifa.
Hapana, mafanikio yake makubwa.
Mbona watu wanasema penati ile sio penati nini, figisu nyingi mara o.
Imethibitishwa na wataalamu wote ni penalti halali. Ile wataalamu wote wa mpira wameithibitisha ni penalti halali.
Kwa yule kocha Orlando alikuwa analalamika.
Anaweweseka ovyo, hajui, anaota ndoto za mchana.
Mnaenda kwao Jumapili.
Hamna wasiwasi.
Mna uhakika?
Lengo nusu finali.
Msije tukakimbiana.
Hatukimbiane, hatukimbiane. Lengo nusu finali.
Namungo amesemaje? Wamekupa salamu baada ya kushinda na Ruvu Shooting bao 3-1, unaifuata ni wewe mwananchi.
Hiyo kuongea tu, kuongea ni jadi yao, na sisi kama kawaida hatuna wasiwasi. Na ile timu inatusumbua kweli, lakini safari pale hawatoki.
Kwa unakiri kwamba kweli Namungo anakusumbua.
Namungo anatusumbua, lakini hawajawahi kutufunga.
Hawajawahi kuwafunga. Sasa wamesema wanakuja kuharibu rekodi yako kesho kutwa.
Hawawezi kuharibu. Sasa na mimi nimejipanga.
Najua mimi ninachokitaka kitu gani. Nishajipanga.
Nasikia baadhi ya wachezaji wako wanarudi kina Ucho nini, hiyo ndio inakupa jeuri.
Hata kama kina Ucho wapo, kwani kina Ucho hawajacheza mechi ngapi na tumeshinda?
Lakini sisio na timu kama Namungo.
Hao hata kama kina Ucho hata kuwepo timu tuliokuwa nayo yeyote hata kikosi cha pili sisi tunacheza tu, haina shida.
Akitoka Namungo mtani anafuata.
Zote hizo pointi 6 za tunazitaka.
Afisa wenu wa habari jana akasema pointi 6 zote mnachukua kwa Namungo na kwa Simba. Mnajihakikishia vipi?
Tuna uhakika. Tuna uhakika kumfunga Namungo na Simba.
Kweli? Simba wenzenu hapo kimataifa.
Kimataifa si ndio safari leo sishaishia hapa.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Mechi imeishia hapa Dar es Salaam. Hao wanaongea tu kujitapa kwenda wanaenda kwenda kushinda kule.
Kwa Soweto hawatoboi.
Kule hawatoki, sisi na goli 5 tuko hapa. Forward wenyewe waliokuwa nayo nani?
Jamani, mashabiki wa Simba mnamsikia?
Forward waliokuwa nayo forward ya kwenda kubadilisha matokeo kule, forward ya timu ya aina gani?
Kelele tu dadangu, hizo kelele tu.
Anasema mtoboi.
Forward gani? Hapa mbona kushinda goli zaidi ya 3? Forward wenyewe nani?
Maneno yao tu.
Forward hawana. Forward hawana.
Sikagere?
Kwani juzi kafunga forward?
Kagere forward?
Juzi kafunga forward.
Kogere forward? Kashachoka mzee yule.
Mechi iliyopita kafunga forward.
Anaweza mpira mchaka mchaka yule.